Fitness Showtime. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime. Ya, kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, na kuletea story kuhusiana na bondia Salim Mtango, maarufu sana kwa jina la Messi wa ngumi. Bondia huyu Salim Mtango ni bondia ambaye ameibuliwa tangu, ni bondia matatani sana, bondia mwenye kipaji kizuri, bondia mwenye uwezo mzuri, bondia mwenye uwezo mkubwa ambaye aliibuliwa chini ya promota Ali Mwanzoa. Bondia huyu alikuwa akisimamiwa vizuri sana na promota Ali Mwanzoa mpaka kufikia hapo alivyo na kumfanya Watanzania wamfahamu na wadau mbalimbali wa mchezo wa boxing waweze kumjua. Hii ni kazi nzuri ya promota Ali Mwanzoa. Promota Ali Mwanzoa kwa sasa yuko benchi kidogo katika masuala ya kupromoti mchezo wa boxing kutokana na majukumu yake mengine kiujumla, na kwa sasa amemwachia promota mwenzake ambaye ni pia naye ni mkazi wa Tanga, ndio huyu promota kutoka Mafia Boxing Promotion. Ya, lakini vile vile promota Ali Mwanzoa anampa support nzuri sana promota wa Mafia Boxing Promotion katika kufanya kazi yake nzuri ili Watanzania wampokee vizuri, waweze kumkubali, na anawasisitiza Watanzania wamkubali na wampe support promoter wa Mafia Boxing Promotion kutokana na kazi anayoifanya nzuri zaidi. Kazi anayoifanya ni kubwa zaidi kwa maslahi ya mchezo wa boxing hapa nyumbani Tanzania, kwa mabondia wote, sio mabondia wa Tanga tu, mabondia wa sehemu mbalimbali kutoka ndani ya Tanzania. Ya, wakati Mafia Boxing Promotion inaanza, miongoni mwa bondia wa mwanzo kabisa bondia Ibrahim Mafia na bondia Salim Mtango wakiwa na kocha Hamisi Mwakinyo ambaye ni kaka yake Hassan Mwakinyo. Ndio hapo Mafia Boxing Promotion ndio ilianza na mabondia hawa wawili. Unaona? Lakini kwa sasa hivi ukiangalia Mafia Boxing Promotion ina mabondia wengi wazuri wanaofanya vizuri kama vile wakina Kaloro Amil, wakina Salimin Kasim, wakina Said Chino, umeona, wakina Ibrahim Mafia, umeona mabondia wengine wengi tu wazuri wanaofanya vizuri, lakini hatumuoni katika promotion za Mafia Boxing Promotion, hatumuoni Salim Mtango. Kwa nini hatumuoni Salim Mtango? Mafia Boxing Promotion ilimweka benchi na ikamtoa kabisa katika promotion zake Salim Mtango kutokana na swala zima la utovu wa nidhamu. Jambo lolote bila nidhamu ni kazi bure. Kwa maana hiyo, Mafia Boxing Promotion wanafanya kazi ya uhakika, wanaangalia sana swala la nidhamu kwa mabondia wao. Bondia anaenda kinyume na swala zima la nidhamu huwa wanamweka benchi, hata awe mzuri vipi. Ndio maana unaona Salim Mtango ni bondia mzuri pamoja na uzuri wake, lakini Mafia Boxing Promotion walimweka benchi, wakadili na mabondia wengine, umeona, na kuwafanya mabondia wengine waendelee kuwa wazuri, waendelee kufanya vizuri, na kweli wanafanya vizuri na wanaendelea kuwa wazuri. Pambano lake la mwisho kucheza akiwa anasimamiwa na Mafia Boxing Promotion ni pambano ambalo liliandaliwa na yule promoter kule kutoka Azura. Pambano hilo lilifanyika tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2024. Pambano hilo ambalo lilifanyika kule Next Door Masaki jijini Dar es Salaam, ambayo main card ilikuwa kati ya Selemani Kidunda na bondia kutoka nchini Afrika Kusini Asamela Will. Emane kazi kazi. Salim Mtango alicheza na bondia kutoka nje ya Tanzania. Bondia huyu naona kama itakuwa ni bondia kutoka nchini Malawi. Bondia huyu ambaye Salim Mtango alicheza vizuri sana pambano lake na aliibuka kuwa mshindi kwa pointi za, aliibuka kwa ushindi mkubwa sana aliyoupata kutoka kwa huyu bondia kutoka nje ya Tanzania. Licha ya uzuri wa bondia Salim Mtango, lakini Mafia Boxing Promotion waliona nidhamu ya bondia huyu sio nzuri, walijaribu kumkanya lakini bondia alikuwa abadiliki. Walijaribu kumfanya kila kumuonya, lakini bondia alikuwa bado hajirekebishi. Wakaamua kumweka benchi. Walipoamua kumweka benchi, wakawa wanafanya kazi na mabondia wengine. Ndio maana unaona katika mapambano yote yalikuwa akiandaliwa na Mafia Boxing Promotion, hata ili pambano lililoandaliwa juzi hapo Mkwakwani Stadium Tanga, lakini Salim, mabondia wote wa Tanga Na wale ambao wa Mafia Boxing Promotion walicheza na wale mabondia wengine wa Tanga ambao hawako chini ya management ya Mafia Boxing Promotion, lakini walipewa nafasi ya kucheza isipokuwa Salim Tango. Kwa nini? Ni kutokana na swala zima la utovu wa nidhamu wa huyu bondia. Umeona? Lakini vile vile licha ya swala la utovu wa nidhamu, Mafia Boxing Promotion walimtenga wakamweka pembeni ili aweze kujirekebisha. Lakini Salim Tango alichukua nafasi ile kusema kweli, aliitumia vizuri nafasi ile kujifunza, na alikuwa bado akiendelea kushirikiana na mabondia wa Mafia Boxing Promotion, alikuwa bado akiendelea kujitokeza katika show fight mbalimbali zilizokuwa zikiandaliwa na Mafia Boxing Promotion, ikionekana kwamba ni kweli alikuwa anaumia na anajutia yale aliyokuwa ameyafanya yeye mwenyewe. Kwa hiyo sasa ilikuwa Mafia Boxing Promotion, management ya Mafia ilikuwa imemweka chonjo na ilikuwa ikimwacha ikimtazama na kumpa chance ajirekebishe. Na katika kujirekebisha, na alikuwa achoki kuendelea kuwataka radhi viongozi wa Mafia Boxing Promotion. Kama unavyoona kuna video hapa inaonyesha Mafia sasa hivi Salim Tango amepokelewa tena na gym ya Mafia Boxing Promotion, yuko anafanya mazoezi vizuri sana. Naamini kabisa yuko katika training nzuri. Naamini sasa hivi Mafia watakuwa wamefungua mioyo yao na watakuwa wamepokea msamaha wa Salim Tango na wamempokea tena na Salim Tango sasa natakuwa amejirekebisha. Naamini atakuwa amejifunza na atakuwa amejirekebisha katika kipindi ambacho alikuwa amewekwa benchi, umeona, ili aweze kujirekebisha na yale alikuwa anayakosea. Naona sasa hivi yuko katika training ya kumrudisha upya Salim Tango mpya, anarudi upya, yani anarudi na nguvu mpya. Na tunaposema anarudi upya, anarudi upya katika swala zima la nidhamu, anarudi upya katika swala zima la strong, nguvu, ushaelewa. Anarudi upya katika swala zima la akili nyingi, kwa sababu ni bondia ambaye anayecheza kwa kutumia akili sana. Ni bondia ambaye mchezo wake unaleta msisimuko mzuri sana, ushaelewa. Kwa maana hiyo anarudi Salim mpya, naamini kabisa na mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi tunatoa story kama hii ili muweze kuelewa kinachoendelea katika mchezo wa ngumi na kinachoendelea kwa mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania. Ni jambo zuri sana unapotokea wewe kuona kwamba umekosea. Ukishakosea na ukajua nini wapi umekosea, ukaomba msamaha, ni jambo moja zuri sana. Sisi tumeumbwa kutokana na makosa. Si ajabu kukosea. Cha msingi, kitu ambacho ni bora zaidi ni kubadilisha mwelekeo na kufanya kitu ambacho ni sahihi zaidi na kuachana na yale ambayo sio sahihi. Hilo ndio jambo zuri sana ambalo kusema kweli sisi UKC TV tunampongeza Salim Tango, vile vile tunawapongeza management ya Mafia Boxing Promotion kwa kumpokea tena na kuendelea kushirikiana naye vizuri, na tunaomba wampe support aendelee kufanya vizuri kwa sababu Salim Tango hajachuja. Ukiangalia kwenye Boxer Record bado yuko kwenye top 10 ya mabondia bora hapa nyumbani Tanzania. Ni bondia ambaye ana nyota 2.5. Ukiangalia kwenye top 10 huwezi kumkosa Salim Tango. Kwa hiyo bado yuko vizuri kama atakuwa amejirekebisha, akipewa fight nzuri za kimataifa akaendelea kufanya vizuri, ataendelea kupanda katika viwango vya juu zaidi kimataifa. Hongera sana management ya Mafia Boxing Promotion kwa kazi nzuri ya kuendeleza mabondia, hasa hasa katika kuwasimamia katika swala zima la nidhamu. Emane, nidhamu ndio mpango mzima. Hatuangalii mtu anarusha, hatuhitaji mtu anarusha rusha ngumi tu na kuishi na watu vibaya na kuleta kuongea na anavyotaka yeye, ushaelewa, kuishi anavyoishi anavyotaka kuishi yeye kinyume na misingi ya maadili mema ya Kitanzania, kinyume na misingi ya maadili mema, namna na jinsi anavyopashwa kuishi mwanadamu. Umeona? Ngumi zisikupe kiburi na jeuri kwamba wewe unaweza Kufanya hapana. Ngumi unatakiwa kuzitumia kama fani, mchezo mzuri unaokuweka karibu na watu na kupata marafiki wazuri, na mchezo mzuri unaokupa ajira na kuendesha maisha yako wewe ya kila siku. Mchezo mzuri ambao unakufanya uwe mzuri zaidi, upate heshima zaidi mbele ya jamii nzima ya Kitanzania. Bana, hiyo ndio faida kubwa ya kuishi katika misingi ya nidhamu. Bana, tunafanya vitu vyetu kwa kuzingatia nidhamu. Nidhamu ndio kila kitu. Hakikisha unakuwa na nidhamu. Nikiripoti kutoka hapa UKC TV, Dragon Kaiser, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.